Nataka niwaulize watu wa Mafundani, miaka 63 iliyopita mtu kama huyu DC ilikuwa twampata wapi sisi? Tulikuwa twampata wapi? Mlikuwa mwampata wapi? Miaka 63 iliyopita DC ilikuwa twampata Kwale, na DO wa hii Kinango nzima twampata wapi? Bwana DCC, nikianza kazi mimi, kwa sababu walianza wengine kule mbele, alianza Mheshimiwa Robert Matano, akaja Mheshimiwa Bidu, baada ya Bidu nikaja mimi, akatoka akaingia Mheshimiwa Mkala, nikaingia, baadaye akaingia Mheshimiwa Benjamin Tayari, na hivi sasa nimerudi tena mamlakani. Nikiingia mamlakani, location zetu zilikuwa ni 6 na sub location zetu zilikuwa ni 9. Leo twazungumzia madaraka. Mumeona machifu wangapi hapa? Tuko na machifu 19 katika Kinango constituency nzima. Tuko na sub location 39 kufikia wakati huu. Nafikiri hata moja mliipata juzi hapa Mbita na nyingine mmepata hapa Mkang'ombe, na hivi karibuni tunaenda pia kuipata location ya Busa, na Mungu akipenda sub location ya Nyango, ili kazi yenu ikapate kuwa rahisi. Swala ambalo kwa nini nazungumza hivyo, mna maswali mnayouliza, serikali yafanya nini? Haga kifika hapo garedi mwe mpuka hivi. Ulikuwa ukitaka OCPD, mpaka uende Diani, sio Kwale, waenda Diani wapata OCPD. Leo OCPD hiyo bana, nayo watoka hapa Kinango. Haya, ikifika kiwango kama hicho, kama mwanadamu hana shukurani, haga kifika hapo ni dimwegozi. Kutoka OCPD alipotoka Diani mpaka hivi sasa amefika Kinango kwa sababu ya huduma yako wewe. Na mimi hivi sasa bwana OCPD nina mipango ya kujenga police post hapa Mafundani kwa sababu ya hawa wananchi, ili vile wanavyofanyiwa kule Ndavaya, wakipata kuwa na ofisa hapa, utakuwa kazi yako ni simu, naambiwa kwamba hapa kuna hatari. Ni raha si raha? Sasa tunachokihitaji bado tunataka kukiomba ni subira kwenu, kuwa na uvumilivu. Mimi nataka niwaambie kama kuna watu wabaya katika dunia hii ni hawa wanasiasa hawa. Ndio watu ambao wamekoroga hii nchi. Kwa sababu huyu mwananchi hana shida yoyote, anachohitaji ni huduma. Lakini kwa sababu tunaenda katika uchaguzi, watabadilisha lugha hawa. Wakija huku, mimi ndio bora, mimi ndio bora. Hakuna bora, bora ni Mwenyezi Mungu. Mbora ni Mwenyezi Mungu, lakini watakuja kujisema ni bora hawa. Tulipigania madaraka na hivi sasa tuko na madaraka yetu, na maisha yanakwenda pole pole, ili tujaribu hakikisha kwamba tunayaunganisha tukapate kuwa na huduma bora kwa wananchi wetu. Twang'ang'ana tuhakikishe kwamba hii sub county ya Kinango tunapata kuigawanya ili tumpate DO katika eneo hili la Busa Mwandimu hapa, tupate kuwa na DO hapa katikati, kwa sababu kumtoa mtu Mbita kwenda mpaka Kinango ni mateso, si mateso? Ama kumtoa mtu Mbita kuja mpaka Ndavaya ni mateso, si mateso? Tuko katika harakati, lakini kitu ambacho kinanitatiza ni kwamba wakati unapokuwa uko katika harakati za kuandaa majambo zako, unapigwa migoe au unafanya jambo. Sasa siku zote kila tukizungumza lugha yetu ni kwamba tulichelewa. Mwachelewa. Mimi na Benjamin hatujafanya kazi ya siasa. Benjamin hajakuwa mjumbe miaka 5. Sasa mimi wacha ile miaka yangu 20, hii miaka 3 niliyofanya kazi hapa, sijakufanyia kitu wewe, sijakufanyia kitu wewe.
Wacha yale mengi ya miaka 20, kwa sababu kama ni wilaya nikuletea mimi, na nimegawanya division hizi zimekuwa ni nne, ni Gonzi Rai kadha mkufanya huyu. Wakiingia wale walimu wa dini wanaojua lugha hawa watakuja kukwambia kwamba ye Gonzi Rai ndo twani. Sasa mimi nije nijitetee niseme nini? Benjamini na mimi hatutafanya siasa hapa. Ninyi wananchi muamue nani atakaye kwenda bungeni. Kikala kuna kuzamtumjene muvya. Mbali na mimi na Benjamini, pengine hapo hajaseme ni bora na nyinyi mtosheke ni bora, mloleni yeye. Lakini mimi na yuyu kauna siasa. Ni kuime kwambe fanyeni maamuzi yenu. Tunaelewana? Wakati mwingine mimi huwa natatizika. Nyinyi, kuna mtu kule alikuwa kiongozi mkubwa sana, kiongozi namba 2, lakini baada ya kuachiwa mamlaka sasa serikali yote na matatizo. Alipokuwa mamlakani lugha ilikuwa ni tofauti, alipotoka lugha ni tofauti. Mimi mara nyingi nawaambia kitu kimoja, sitishiki na mambo ya uchaguzi. Tunaelewana? Kitu ambacho sitaki tu mfanye makosa ni Rais Ruto tumregeshe mamlakani. Hizi nguvu zote hawa wanasiasa mnazoona wanazungumza zinatoka kwa nani? Kwa mtu mmoja peke yake. Anatusaidia kama jamii, anatusaidia kama Wanakwale, anatusaidia kama Wanakinango sisi. Ikiwa juzi nilikuwa nimemaliza pesa za emergency na kuna shule zimechukuliwa na kimbunga, na nikamuomba ili atusaidie na manyana bitako, ndio maana naambua kwamba niliomba mabati 20, nikawauliza clip sijaiona mpaka sasa. Lakini je, watu wa Mazola wamepata watezeka nani walao hatawezeka? Watu wa Chigutu watafunika nyumba yao, hatafunika? Kwa sababu kama ni pesa za emergency nitazipata tena mwezi wa 7 baada ya bajeti ikipita, na hizo pesa zenyewe zitaingia mwezi wa 10. Aratikalane ndio kala konze andakala na zimaka hii. Lakini kule kupata kwao ikawa ni dhiki kwa bloggers. Ninamanya yoko ndo kweriko, lakini nze pambe achikala gakoseka gakoseka, kila kitu ni Mulungu. Tunaelewana? Kwa hivyo tusije tukamlaumu Mungu kwa mambo ambayo tunajua kwamba hili ilikuwa si haki yake hapa. Sambika leo hata kuna sababu tu. Gonzi una maheje, Gonzi una kiswa chibo, gada kusaidia utwani. Gada kusaidia utwani. Kwa sababu kama haja ni kwamba Gonzi Rai hafanyi kazi, 2027 si mbali. Njoo simame na Gonzi Rai, alagonda kaona gaona, gona nzio. Haya undakaona maneno. Gonda kaona gaona, gona kare anzio. Sababu kala kumjeni. Maana mimi sitishiki tena. Hapa nimeambiwa kwamba capitation ya JCC haiji. Nimepokea barua, nimezipata na hii kazi naenda kumalizana nayo. Kwa hivyo hilo si tatizo la kutusumbua. Naenda kumalizana nalo kwa sababu hii ni administrative issue. Ili tukamalizane nayo ni kwamba attention kama hujaipata huwa ni vigumu kujua tufanye nini, lakini nimepata makaratasi yote ninayohitaji, wacha nende nikalishughulikie nimalize. Lakini nimemwambia mwalimu mkuu, kwa sababu leo madaraka yamekuja hapa, nilimjengea madarasa mawili, naenda kumwongeza darasa jingine tena la grade 9. Alafu niwajengee watu wa Maluvuno madarasa mawili, akalezifunga kupande huu. Hivi ninavyozungumza, contractor yuko hapa Mavanga anajenga madarasa mawili. Wanasukuli baba ndani na wanendeka jenge darasa baba ni watu wani Magodzoni. Haya gadakala kafunguka kafungukiri. Neno moja ambalo nataka niliweke kwenu na mkapate kuliweka maanani. Marais wamekuwa wengi kutoka uchaguzi, kutoka uhuru ulipopatikana mwaka 63 mpaka sasa. Lakini tabia ya kiduruma ni kwamba kila anayechaguliwa baada ya miaka 5 wamba, wakati Kenyatta alipochukua mamlaka watu walisema afadhali mkoloni, Magomba kamgombea. Alipoondoka Kenyatta kuingia Moi, mkasema afadhali Kenyatta, Magomba kamgombea. Alipoondoka Moi kuingia Kibaki, mkasema afadhali Moi. Alipoondoka Kibaki kuingia Uhuru, mkasema afadhali Kibaki. Alipoondoka Uhuru kuingia Ruto, mnamba bahari. Haya katika fika hapo, mwe mnataka kuvuna kahiri mimi. Kwa sababu kutokana na yale ninayoyaona mimi, Na mambo ambayo yamefanywa na Mheshimiwa William Samoei Ruto wakati huu, tulikuwa tunastahili tuseme gatosha. Si baha kahiri ni kamare hii, sigo mgombago. Zimwamba kwakala na Matano, kuchikala na Bitu, kuchikala na Mukala, kuchikala na Benjamin. Dzuzi muchamba baha Gonzi, mwagomba k'amugombere? Yo baha Gonzi yoka kare. Yo baha ya Gonzi yoka kare. Vivi k'alala nyumbani, a vilongozi enu. K'alala nyumbani. Hata vangine mulaboni vakala k'arere kwa mwenehu, urere mumu kwa sababu tu ya siasa. Be mut'u wa kuvuguzwa mudzini rero, machero audzwa, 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 auye. K'avafika wakati ukasikwambwa ni wa kamare koka kahiri, ni Gonzi si Gonzi? Ni Gonzi si Gonzi? Kikala vafika kiwango cha baha Gonzi, munamwidima kahiri vino.